Lazima tufuatilie huo mradi, tusimamie kwa sababu bilioni 40 sio pesa ndogo. Serikali imetoa fedha nyingi, bilioni 40 hela nyingi. Kwa wenzetu wa TANESCO kupitia mainjinia wetu pamoja na mkandarasi kufanya kazi yake wa ETDCO pamoja na Sagemcom, hawa wote hawa wanapofanya kazi na TANESCO, muwe macho sana kusaidiana kwenye jamii, kwa sababu mnakwenda kule tunatoa karibu bilioni 40, bilioni 23, hizo hela zote hizo manake ni kwamba lazima kuwe na mahusiano mazuri kati ya nyinyi wakandarasi na wananchi wetu kule. Ukikuta darasa bovu, hangaika nalo. Ukikuta nyumba ya mwalimu mbovu, hangaika nayo. Na sisi tutakuwa tunakuja kukabidhi kwa wananchi hivyo ambavyo mtakuwa mmevitoa. Waheshimiwa wakuu wa wilaya watafanya hivyo na kadhalika, ambao ndugu yangu pale unaenda kufanya huo mradi. Huo lazima uende kushirikisha sana wakuu wa wilaya. Wanajua maeneo ya uzalishaji ni yepi. Kwa sababu unaweza ukaenda ukaweka umeme, kumbe umeweka tu sehemu ambayo watu hawana mpango na umeme huo. Japokuwa maeneo yote tutayafikia, lakini kuna maeneo ambayo very potential. Shule, zahanati, kituo cha afya, ofisi za serikali, nyumba za watumishi. Msiruke haya maeneo. Wakandarasi wote, tumieni busara, hekima na busara kufika kwenye maeneo hayo, kwa sababu mnasema sisi hatujaambiwa kufika huko, sisi tumeambiwa tuishie hapa tu. Sasa hiyo ni busara yako wewe kama mkandarasi kuweza kuona kwamba kama kuna kakijiji umeme umeishia hapa, kijiji chenyewe ni mita 500, tunafika kijiji kingine, una uwezo wa kuwafikishia mpaka pale, alafu wale nao TANESCO wakaja baadaye kwa kutumia hii programu ya kujaziliza wanaweza wakafanya, lakini wakati wao wanakuwa wameshafikisha kwenye kijiji husika.
Yaliyopo ni kwamba kwa hali yoyote ile vijiji vyote vya mkoa wa Mbeya lazima viguswe kwenye awamu hii.
Sasa kama maelekezo yako hivyo, ndo mkandarasi sasa anatakiwa kujiongeza, kwa sababu 114 hivyo vipo kwenye karatasi,
Viko ndani ya 156, 150.
viko kwenye 150.
Ndio mheshimiwa,
Maana yake hatuna vijiji ambavyo vitabaki safari hii.
ndio maelekezo yaliyopo na ndio tutakachofanya.
Kwa hiyo umesikia ETDCO vyote.
Nimesikia.
Kwa hiyo hatutegemei kijiji ambacho hakitakuwa na umeme ndani ya mkoa wa Mbeya. Lakini jambo lingine, kazi za mitaro, kuchimba mashimo, mnataka kupanda nguzo na kufanya shughuli nyingine, mtuambie ili tumwambie mshauri wa jeshi la akiba waingie huko wakafanya vibarua, wakutane na wananchi wengine wajichanganye, kwa sababu mgambo wengi wanakuwa wakishamaliza mafunzo wanakaa tu mtaani, hawana shughuli za kufanya. Kwa hiyo ndugu yangu, tutafanya tushirikiane.
Hii raundi ya pili kama alivyotambulisha, tuna mkandarasi ETDCO, kampuni tanzu ya TANESCO, na wenyewe watakuwa na maeneo ya kufunga umeme sehemu 114, watafunga transformer 114 kwa mkoa wa Mbeya, na wamesha saini mkataba tayari. Baada ya kumaliza kusaini mkataba ambao ulisainiwa Dodoma tarehe 19 mwezi wa 5, umesha sainiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mradi huu kwa mkoa wa Mbeya utagharimu shilingi za Kitanzania bilioni 40. Ni mradi mkubwa na maeneo ambayo yatafikiwa ni maeneo 114, na kazi nyingine anayofanya saa hizi ni kujiandaa mobilization, kutafuta ofisi, maana kwa mujibu wa mkataba anatakiwa awe na ofisi katika mkoa wa Mbeya, anatafuta na ofisi, lakini alivyojipanga na kulingana na maelekezo yaliyopo, tarehe 1 mwezi wa 7 anatakiwa aanze kazi za kule site.
Tumejipanga vizuri kama alivyosema meneja wa mkoa kwamba sasa hivi tuko kwenye mobilization. Kawaida ni miezi 3, lakini sisi hatuchukua miezi 3, mwezi wa 7 tunatakiwa tuwe unapoanza tuwe site. Ambao sasa hivi tutaangalia logistics hasa namna ya kuweka vifaa vyetu kwa urahisi wa kufikia maeneo yote ya mkoa, lakini vile kupata ofisi za kudumu ambapo ndipo tutakapokuwa tunakaa, iwe hapa mkoani Mbeya penyewe, lakini na kule wilayani lazima tupate location zetu ambapo tutakaa. Kwa tukianza tarehe 1 mwezi wa 7, huu mradi ni wa miezi 18. Kwa unachukulia baada ya miezi 18 tukabidhi mradi kwa TANESCO na tuwe tumemaliza. Kama una ubavu, lakini kwa hali ya uharaka wa mradi lazima tu subcontract kugawa ili mradi uweze kwenda haraka haraka. Kwa tutapata wasaidizi, wakandarasi wasaidizi ambao watatugawia maeneo, lakini tutawasimamia si wenyewe.